Ni kweli ama si kweli? Si mlituambia tuunganishe Kenya? Ndio mnaniona nikisimama hapa na baba, tumekubaliana kuunganisha taifa letu la Kenya na kusukuma mambo ya maendeleo ndio Kenya iweze kusonga mbele. Kisumu hoye! Tumekuja hapa kazi na tatu. Kwanza tumekuja kuanzisha affordable housing ya kule sehemu karibu na airport. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Kisumu, huyu baba ametupatia kama serikali ekari 5 ya kujenga affordable housing kwa manufaa ya watu wa hapa Kisumu. Na sababu hiyo ndio nimekuja hapa kwa niaba ya serikali ya Kenya kumshukuru baba na kuanzisha hiyo mradi. Nyumba 750 ya bei nafuu itajengwa hapo. Tutaweka bilioni 3.5 na nyinyi wananchi wa Kisumu mtaenda kuishi pale kwa bei ya chini ili tuweze kubadilisha maisha ya watu wa hapa. Kuja kuweka jiwe la msingi. Leo mimi nimefika hapa kupatiana funguo kwa ile manyumba hapa iko tayari, ile zile ziko tayari na ile ambayo haitakuwa tayari kama hii, ingine itakamilika mwezi wa 8, ingine itakamilika mwaka ujao. Lakini kwa sababu wananchi wanaohitaji nyumba ni wengi, pia tumekuja kufanya ground breaking ya nyumba ingine 880 katika uwanja huu, ili sehemu hii yote ijengwe manyumba, wananchi wasikae kwa slum, wakuje waishi hapa mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi, kuna dignity, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Pale, tumeona pale, nilikuja pale mwaka uliopita, munaona pale sasa tunajenga nyumba tena 2400, tayari imefika ghorofa ya 7. Tunasukuma kwa sababu tunataka vijana wapate kazi na tunataka tujenge manyumba, tuondoe slums, watu waishi mahali kuna heshima, watu waishi mahali kuna dignity. Mimi nawauliza watu wa Kisumu, munasema tuendelee na kazi ama tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mimi niko na mambo mengine mawili matatu ya hapa Kisumu. Sawa sawa. Nilienda China juzi, tumekubaliana na serikali ya China ile reli iliyokwama kule Naivasha, sasa tumekubaliana hiyo reli ikuje mpaka Kisumu, iende mpaka Malaba, na hiyo kazi itaanza kujengwa tukishamaliza ile taratibu iko. Mnanielewa jameni? Jambo la tatu, tumekubaliana vile vile na Mheshimiwa Baba ya kwamba tutabadilisha uchumi wa sehemu hii, ile muundo msingi, ile uchumi wa sehemu hii inayotegemea pamba, inategemea miwa, inategemea mchele. Sababu hiyo tumeweka program ya leasing ya factories zetu, tuhakikishe kwamba factories zetu za miwa inalipa wakulima, inalipa wafanyikazi, na mwisho wa mwaka huu tutakuja kupatiana bonus ya mambo ya kilimo ya miwa, ili wakulima wa miwa wapate pesa kama wale wakulima wa chai na kahawa. Tuendelee tusiendelee? Vile vile tayari tumekubaliana na Mheshimiwa Joho. Kisumu hoye! Mambo ya blue economy, Ziwa Victoria, tunaelewana? Sasa mnajua tumeweka pesa ya serikali 1.5 billion kujenga fish landing sites na processing, ili tuhakikishe kwamba Mambo ya Lake Victoria inatusaidia kukuza uchumi wa sehemu hii ya Kenya, vijana wapate ajira, tulete samaki tuondoe njaa, na wakulima wetu na wafanyikazi wetu na wafanyabiashara wetu waendeshe biashara. Na hiyo fish landing sites, kesho tunaenda pale Homa Bay kwa sababu iko conference kubwa ya mambo ya blue economy, because we want to use the blue economy to unlock the economic potential of this area using the resources in the Lake Victoria region. Kisumu hoye! Mwisho, mlituambia, si ndio? Mlituambia tuungane mimi na baba, tuunde serikali ya broad based. Ni kweli ama si kweli? Ili tuondoe ubaguzi na tuondoe ile kisirani ya nyuma huko, tuunganishe Kenya, Kenya iwe moja na maendeleo ipatikane kila sehemu ya Kenya. Watu wa Kisumu, mimi nawauliza, mnakubali tuungane mimi na baba tuendeshe serikali ya broad based? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Wala wanasema tuendelee, nione kwa mkono, wala wanasema tuendelee, si ndio? Wale majamaa wengine si mnawajua, wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu wa kisirani, wale watu wa hasira. Mimi nataka niwaambie wale watu wanasema ya kwamba watatuletea kisirani, na mimi nawaambia wasituletee kisirani. Sisi tunataka kuendelea na kazi bila break. Watu wa Kisumu, mnataka wale watuletee siasa mfululizo ama tuendelee na kazi bila break? Tuendelee na kazi bila break, tufanye affordable housing, vijana wapate ajira, turekebishe kilimo, wakulima wapate pesa, tuendelee na uvuvi, watoto wetu wafanye ajira na tuzalishe chakula ya kutosha. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Kisumu hoye! Kisumu hoye! Mimi nataka nimuite ndugu yangu mkubwa baba asalimie watu wa Kisumu dada. Wapi nduru ya baba jamani?
Haya, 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 Kisumu hoye! Kisumu hoye! Vijana hoye! Wamama hoye! Jothurwa mor, jothurwa winy, jothurwa uchiek, erokamano.